Wanasema ukitumwa na wakubwa usicheze njiani. Ndivyo ambavyo sisi BBS Media tunafanya. Kwa maana leo kwenye gazeti Kitaa tupo hapa katika maeneo ya Mwenge, mataa ya Mwenge hapa jijini Dar es Salaam. Tumekuja kujadili na wadau mbalimbali juu ya vile ambavyo vimeandikwa katika magazeti, hasa zile kurasa za mbele na za nyuma za magazeti ya michezo. Mimi naitwa Daniel Abdul Farid Garincha, Alibaya akiwa nyuma ya kamera, hakikisha unapata picha pamoja na sauti ambayo ipo katika ubora wa hali ya juu. Twende tukapitie kurasa za magazeti, lakini pia tukasikilize wadau wao wanasema nini juu ya kile ambacho kimeandikwa kwenye kurasa hizo za magazeti. Na leo tunalo gazeti la Mwanaspoti bwana, ambalo limeandika rekodi ya miaka 5 Ture Mpanzu waanza na moto. Wakati pia ilipo habari ambayo nasema kocha Manqoba Mngqithi ashtua ataka 10 Yanga, Aziz Ki asisitiza ubingwa, bilioni 5 za CRDB Marathon kutumika huku. Lakini pia ipo habari ambayo inahusu kimataifa kule, Arteta awatuliza mashabiki wa Arsenal. Hii ni baada ya kutoa ubingwa wa michuano wa kombe la ngao ya jamii jana baada ya mchezo wao dhidi ya Manchester City, ushindi wa goli 3-0. Wakati kurasa ya nyuma inaandika wapya EPL nani atatoboa. Hii ikionyesha ni sehemu ambayo inaonyesha orodha ya makocha wapya ambao wamejiunga na vilabu vya nchini Uingereza na nani unadhani atatoboa. Hapo yapo majina yao, lakini pia yameandikwa yale ambayo yanatarajiwa kutoka kwao. Sasa ngoja tukajadili na wadau tofauti tofauti juu ya kile ambacho kimeandikwa katika kurasa hizi za magazeti, lakini pia wao wana maoni gani juu ya hiki ambacho kimeandikwa. Mimi naitwa The Real Abdul Farid Garincha, Ali Baya akiwa nyuma ya kamera kuhakikisha unapata picha ambazo zina ubora wa hali ya juu pamoja na sauti ambayo ina ubora wa hali ya juu. Mzangu, habari yako?
Njema tu, vipi?
Salama.
Mzima.
Yeah, Stephane Aziz Ki bwana amerejea kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans baada ya kocha Manqoba Mngqithi kuhitaji kwenye kikosi chake kuongezwa kwa namba 10. Unadhani urejeo wa Stefan una faida ndani ya kikosi?
Tena vibaya mno.
Maana wanatafsiri kama amefeli hivi ndio ameamua kurudi nyumbani.
Tumevunja mkataba, hajafeli bwana. Alikuwa sio kama alikuwa achezi. Kule alikuwa anacheza kama kawaida. Baada ya kuona yule mkocha wa Yanga namba 10 pale ambaye wa kumwaga majalo hayupo. Ndio maana akasema namtaka namba 10 arudi. Baada ya viongozi wa Yanga baada ya kukaa na kufikiria kama bora mlishe Aziz Ki, wamevunja mkataba. Ndio maana karudi yule, akurudi yeye mwenyewe.
Wapo wachezaji wengi kutoka vilabu vya Simba na Yanga, lakini waliporudi bwana performance zao zilikuwa za chini. Unadhani kwa Stefan inaweza kuwa hivyo tena?
Hapana, ile kama ni kamari, kuliwa na kuliwa. Lakini ninavyoamini mimi Aziz Ki wa moto.
Kwa performance yake ambayo aliondoka nayo.
Naam, na narudi nayo vile vile.
Allan Okello umemuuza bwana FAR Rabat. Mchezaji amecheza nusu msimu, Depu naye nusu msimu wameondoka. Unadhani kuna haja ya vilabu hivi kubakiza wachezaji wao bora?
Sawa, ni kweli. Sasa kama mtu kafika bei kwa nini usimuuzie? Mtu kafika bei muuzie, mtafute tena mwingine mbadala wake.
Wanasema unauzia silaha sababu ndo hizo ndo timu wanashinda nazo klabu bingwa.
Sawa, yule kwanza mtoto Allan Okello bado mdogo, mwache kwanza akazoe mikiki ya kule. Akirudi hapa kama kawaida, sio kama akauza moja kwa moja. Yule akauza na narudi kama Aziz Ki. Na mwache aende kwanza akazoe mikiki ya kule kwanza. Kwa sababu kule na mikiki kuliko hapa.
Ujumbe wako kwa wananchi?
2030 tena.
Nyinyi ni ubingwa.
Hiyo ni ubingwa, hakuna lingine.
Bwana,
Sisi hatuna tuseme hela iko benki. Tukae benki. Je, kama iko benki unaitumia vipi?
Hela ipo mfuko.
Hela iko mfuko wa shati. Wewe mpaka benki kwa haya, kama Jumamosi benki zimefungwa. Jumapili benki haifanyiki, na maana utatunua shati wala chupi wewe.
Bana, hizo ni tambo za mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Lakini naye hapa kama unavyomwona nadhani jezi yake inajieleza, shabiki wa Simba Sports Club. Nachotamani kujua ni jana bwana wamepata ushindi. Hawajafanya mazoezi juzi. Jana wamepata ushindi. Nadhani wenyewe wamekuwa wakitamba kwa kwamba wamepata clean sheet mchezo wa kwanza, wamepata ushindi mchezo wa kwanza, na ikiwa wana siku moja hawajafanya mazoezi. Bana, mambo vipi?
Bana shwari kabisa.
Nyama.
Fresh kabisa.
Yes, mimi natamani nifahamu kwenye kikosi chenu bwana. Rekodi mnaweka, Ture jana nafunga, Elie Mpanzu moto ni ule ule ambao walimaliza nao msimu.
Mpanzu ndo mchezaji wetu kwa sasa hivi. Mpanzu, Libasege ndo wachezaji wetu bora pendwa kabisa pale Simba Sports ambao ndo tunawategemea. Umeona bana, wengine wanayumba yumba akina Dumbia, lakini Mpanzu ndo anatuweka salama kwa sababu yeye ndo mchezaji wetu bora wa muda wote sasa hivi pale.
Ni basi assist 2 mchezo mmoja.
Kama kawaida anaendeleza kile pale alipoishia, anaendeleza.
Lakini X Factor mpaka sasa hivi hajasajiliwa.
Expert.
Ulinunua jezi kwa ajili ya kuchangia kununua mchezaji?
Tulimezeshwa matango poli kwa ajili ya Faisali. Umeona bana, tuliaminishwa tununue jezi, Faisali anakuja. Matokeo yake watu tunakaa mpaka saa 6 za usiku tunaangalia usajili kimya. Tumeambiwa saa 7 sijui anasajiliwa Faisali, kimya. Dirisha limefungwa, hamna cha maana.
Wananchi hapa wanasema mwakani tena. Wao naamini mwaka huu mnaweza kuchukua ubingwa.
Kwa sisi bado sana, kwa sababu Simba pale mapungufu nimeona ni mengi sana. Hasa hasa nyuma. Hizi beki zetu za kushoto na kulia ni tatizo, hazijaletewa bado mbadala. Umeona bwana? Huyu Kibabage aliletwa tu kwa ajili ya kuziba pengo la Shabalala. Umeona bwana? Alitakiwa aletwe beki mwingine bora kutoka nje ili aje awe kama wa kwanza, ili yule Kibabage awe anatokea benchi, kwa sababu bado hawezi. Simba ni kubwa sana, hatuwezi kwenda kimataifa kwa kumtegemea Kibabage. Umeona bwana? Kwa hiyo alitakiwa aje beki mzuri zaidi ya Kibabage azime pale.
Kwa hiyo uone kama safu ile inaweza kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Tuwezi, Kibabage bado ni mdogo sana. Kibabage ni mchezaji wa kucheza Singida, umeona bwana? Pale tunashukuru alikuja akaziba pengo la Shabalala kwa sababu tulikuwa na shida. Ila alitakiwa atafutiwe mtu wa kusimama kama meni pale. Umeona bwana? Na huku Duchu Shomari Kapombe ameshazeeka, injari nyingi, mara mguu, sasa hivi tumeona mkono anaubeba kwenye Simba Day. Umeona bwana? Alitakiwa naye aletwe beki mkubwa ambaye ataziba pengo pale, sio Duchu. Ligi imeanza, kombe la klabu bingwa linataka lianze hivi karibuni, eti tuna Duchu na bado hana akili, ameenda kuinua mguu tena tena katikati ya uwanja kwa mchezo wa kwanza tu anacheza rafu mbaya, anapewa kadi nyekundu. Inaonyesha kabisa wazi wazi kwamba huyu sio beki wa kwenda naye kimataifa.
Tuzungumzie video support bwana. Kumekuwa na video support. Unadhani inaweza kupunguza malalamiko? Maana msimu uliopita mmelia sana mkisema watani wenu wamebebwa.
Yaani muendelezo wa Yanga kubebwa bado unaendelea, kwa sababu muendelezo wa Yanga kubebwa bado unaendelea kwa sababu sisi tulivyocheza nao kwenye ngao tu, beki wao mrefu na ameinua mguu mpaka juu. Umeona bwana? Ile ni penalty clear kabisa. Leo hii tena tumekuja kuadhibiwa kadi nyekundu kwa teke lile lile la kuinua juu mguu ambayo mechi iliyopita na mtu eti alienda kwenda kuangalia video akasema hii sio penalty. Umeelewa? Leo hii mchezaji wetu kapewa kadi nyekundu wanasema hii ni faulo.
Bwana, wananchi mnao mfumo mnadukua hadi kwenye video support.
Huyu kashaishiwa maneno. Yaani mtu yote aliyeishiwa maneno au kama mtu ataka kufa akosi kutapatapa. Umeelewa eh? Mguu alionyanyua yule nani yule mtu wa South Africa yule. Anaitwa nani yule? Shalulile. Na mguu alionyanyua jana Duchu tofauti, wote ni miguu. Lakini kuna utofauti unyanyuaji wake. Sasa hawa wote kutapatapa. Kufa kupo lakini kutapatapa. Haya, ligi ndio kwanza imeanza, anaanza kulalamika. Hata mechi 5 bado. Leo hii anafanyaje? Anapiga kelele. Je, tukifika mzunguko wa pili? Ah, sataria. Mimi nakwambia mpaka 2030 na Yanga Afrika anabeba. Haya.
Bwana, wewe unadhani changamoto kubwa ambayo mnakumbana nayo unafanya misimu mitano mmekosa ubingwa ni nini?
Ni wachezaji tu, tulikuwa tunahitaji wachezaji kwa sababu namba 9 yetu Selemani Mwalimu alikuwa anatuangusha, anapewa nafasi za kushinda ashindi. Ushaelewa? Hata hivyo tukaondoka, tunashukuru kaondoka.
Umefurahi?
Mimi nimefurahi.
Hujashtushwa?
Sijashtuka kwa sababu kwenye yenyewe kaondoka alikuwa anatokea benchi. Na ametokea benchi kwa sababu anapewa nafasi nyingi za kucheza, anafunga nafasi 10 anapata 2, anapata 1. Ushaelewa bwana? Na hata magoli 9 alifunga kwa sababu Simba tuna watu wa kuwachezesha, kina Chama, kina Libasse wanachezesha vizuri, ila yeye ni mzembe. Sehemu za kufunga afungi, sehemu ngumu ndo anafunga. Umeona bwana?
Na bwana, asubuhi tu kabla hajanywa chai mkapostia Suleiman Mwalimu ni mwananchi. Lakini shabiki wa Simba hapa anasema yeye anaamini kwamba Mwalimu alikuwa hatoshi kucheza Simba. Mtu ambaye hatoshi kucheza Simba, nyinyi mnaona anatosha kucheza kwenu.
Sasa hebu jifikirie. Mwalimu anatoka Simba mpaka anakuja Yanga, ana magoli 9. Wale msajili juzi juzi ana magoli 2. Hivyo ni nani mwenye zaidi? Yule eti Mwalimu ana magoli 9 mpaka anakuja Yanga, si ndio? Wale msajili ana magoli 2. Kaka, Hata kama kusoma hujui hata namba unasoma A E I O U.
Bwana,
Umekishia maneno.
Bwana, tumalizie kwenye issue ya Dumbia. Wana Simba wamekuwa mkilalamika kwamba Dumbia hatoshi, Dumbia hatoshi. Mimi nataka nifahamu mtazamo wako wewe.
Mimi hapa sio shabiki maandazi unajua. Mimi ni shabiki wa mpira, naelewa mpira vizuri. Yule Dumbia amekuja kipindi cha kelele. Umeona bwana, kelele za usajili kwa sababu tuna mahitaji yetu tumeyahitaji hayajafika. Yaani usajili haujakamilika vizuri Simba. Kwa kelele zimekuwa nyingi. Sisi tuna imani kama sasa hivi tumeshashinda mechi moja, tukishinda ya pili na ya tatu, watu wataenda watatulia, tutasahau hizi kelele. Dumbia ataanza kufanya mambo yake. Na isitoshe Dumbia unaambiwa huko alipotoka kutoka timu kubwa, ametoka timu ya kawaida tu. Na ndege ndio kapanda ya kwanza kuja Simba. Kwa hiyo kadi siku, maana unajua Simba timu kubwa ikienda Mwanza na panda ndege atazoea. Akishazoea timu ataanza kufunga. Ni forward mzuri mrefu na nimependa tu jina lake Lola aka Peter Osimhen. Tutakuja kutamba nalo sana. Tumpe muda.
Bwana Osimhen wao atawashangaza.
Ni kweli kwa sababu mara nyingi mchezaji hawezi mara moja kama sukari kwenye chai. Tumvumilie, tuangalie mechi 5 6 au mzunguko wa kwanza huu. Msimu wa pili tunapokuja tuangalie hata sisi wenyewe Yanga. Wachezaji wapya wote wamekuja kama 6 5 au 7. Tuwavumilie sisi washabiki wachezaji. Sio haraka haraka. Hata nani huyu Fiston Mayele alivyokuja Tanzania, kwa kweli baadhi ya watu tumemtenga tenga, baadaye sasa baada ya kufanya vizuri mpaka sasa hivi yuko Uarabuni. Kwa hiyo hata sisi wachezaji wetu tuwape muda, tufanye subira, tuseme ukweli. Haiwezekani mchezaji anakuja leo mara mabao mabao, baadaye atakuja kuruzwa. Hata mambo ya maisha unaanza ziki, baadaye Mungu atakujalia. Lakini ukianza la uko mbele baba, utamwona kila mtu mchawi.
Shukrani sana.
Nashukuru, asante.
Bwana, nikushukuru sana.
Haya, poa poa.
Mimi naitwa The Real Abdulfarid Garincha, na hii ni BBS Media. Kama ilivyo kawaida bwana, kwenye gazeti Kitaa leo tulikuwa hapa mataa ya Mwenge jijini Dar es Salaam tukiwa tunajadili na watu mbalimbali juu ya kile ambacho kinaendelea na ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya michezo, hasa kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma. Tumewasikia mashabiki wakitamba juu ya vilabu vyao vya Simba na Yanga. Mimi naitwa The Real Abdulfarid Garincha. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare, bila kusahau kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la BBS_. Mpaka safari nyingine, ciao.